Unajua sisi timu yetu sisi sio timu ya wazee. Hatuna mchezaji mwenye miaka 50. Hao wenzetu wana wachezaji miaka 50, miaka 60. Sisi tuna damu changa kuanzia miaka 18, 19, miaka 20, mwisho miaka 30. Yaani ile sakasaka leo imeshafika. Tuonane ile saa 1 leo tunamkanda goli 3.
Mbona kinyonge hivyo?
Ah, no, kweli 3, tunampiga 3 tunarudi zetu. Yaani maana ubaya ubwela ubaya umerudi tena. Kwa hiyo ubaya tunaanza leo. Ile juzi ilikuwa kama tunalashalashia, lakini ubaya leo ndo unaanza. Yeah.
Kwanza angalia anavyoongea ye mwenyewe, kwanza hajiamini. Yaani sasa hivi ukiwauliza hawa viumbe, muulize kocha yako vipi kuelekea mechi ya leo, au timu yako unaionaje kuelekea mechi ya leo, atakacho kujibu anakwambia neno ubaya ubwela. Yaani timu ambayo sasa hivi timu hamna, bali neno ubaya ubwela ndio inabeba ile timu. Sasa ukitoa hilo neno ubaya ubwela hiyo, yaani ukija kwenye uhalisia hamna timu mle. Kama uamini bwana, tutakutana na Kurungo leo, wakali wa hizi kazi, subiri tukamuonyeshe ndani huko. Sana sema ana watoto wenye miaka si 12. Sasa miaka 12 mtoto siku zote huwaga na basi suruali shehe. Hata mwenyewe nyumbani kwako mtu akukugia mtoto lazima ngoja.
Utopolo unaweka nini?
Nani mimi? Eh bwana, sikiliza ndugu yangu mwandishi wa habari.
Unaweka nini?
Unamwona huyu kiumbe huyu akinifunga mimi anitoe nusu finali. Mwaka majuzi alitoaga Tanga kule. Sasa leo nusu finali mtoano huu. Akinifunga, unaniona mimi buti kama hili huwezi nunua. Nimetoa South Africa limekombe hii buti imekuja na kombe lela ni la Toyota Cup. Hii buti imetoka South Africa milioni 300 hii buti. Sasa akinifunga mimi, hii miwani imetoka South Africa na yenyewe milioni 10. Sasa jezi yenyewe unaona ina kono la nyani. Hii jezi yenyewe milioni 2. Sasa akinifunga, naomba Saule miwani, jezi ya Golden Nifa Saule vyote ondoke navyo, natembea mpaka majoe mimi. Utoboi leo kaka. Unatokaje kwa mfano?
Hayo maneno yako naomba uyatunze. Mimi mpira ukiisha saa 3 mimi nitakutafuta, nitakuvua hizo nguo. Na serikali isiingilie.
Bwana. Na mimi nasisitiza, naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia pamoja na jeshi zima, naomba swala hili lisiingilie, naomba isiingilie. Hii nimetoa ahadi nikiwa na akili zangu timamu, sijashikiwa na mtu. Akinifunga huyu kiumbe, anifunge mara mbili kwenye ngao ya jamii, mara mbili mfululizo, abebe nguo zangu zote na sio yeye. Waite.